Population that 21 years into the 21st century is still much exposed, desperate and destituted, if not vulnerable.
Fikirini Jacobs.
Fikirini Jacobs.
Fikirini Jacobs.
Jacobs Fikirini.
Fikirini Katoi Kahindi Jacobs.
One day, the late Raila Odinga was in Kilifi when a crowd of students from Pwani University blocked his way, demanding that he address them and listen to their concerns.
Pate yule.
At that time, Fikirini Jacobs was a student leader at the university.
Historical aloofness is always prerequisite to political delinquency.
After that address, he met Raila, and from then they became friends.
Mimi ni kijana ya baba.
Therefore, when asked who Fikirini Jacobs is, I will basically say he's a young man who seeks opportunities, and whenever he gets one, he uses it to the maximum.
Kama ingeweza, Your Excellency, tamka neno na watu wa Ganze watapona.
Never give him a microphone because he knows how to massage a crowd.
Vijana power!
Ladies and gentlemen, I am Jacob Okello, and let's talk about Fikirini Jacobs, who at the time of this documentary is involved in a controversial case after his bodyguard allegedly shot someone while in his car. Investigations are ongoing.
That as soon as the nationalism of any country is awakened among the youth, it becomes the vanguard against impunity.
This viral speech by Fikirini Jacobs was described as the Mandela moment.
This is the Mandela moment for us.
And since then, he started flying high in the political space.
Even though it may start as a tiny ripple, but I assure you with the time, it will cross many ripples to form the current that can even drown the mightiest wall of resistance in this country, Kenya.
17th April 2025.
I, Fikirini Jacobs Katoi Kahindi.
Fikirini Jacobs was sworn in as Principal Secretary for the State Department for Youth Affairs and Creative Economy after President Ruto appointed him, and that is when his name gained more publicity.
So help me God.
Born and raised in Bamba Ward, Ganze constituency in Kilifi County, Fikirini Katoi Kahindi Jacobs comes from a humble family. His mother is Lozi Katoi, while his father was the late Katoi Kahindi, who died in 2022. Fikirini Jacobs is only 29 years old. Despite his young age, his history is rich.
William Ruto and Fikirini Jacobs share the fact of being students of the school of Raila Odinga.
After completing his primary education at Mnagoni Primary School and his secondary education at Mwakitawa Secondary School, where he sat for his KCSE in 2014, Fikirini joined Maasai Mara University in September 2015 to pursue a Bachelor of Education Arts degree. It is at Maasai Mara University that Fikirini came into the limelight and where his leadership journey began. He was elected Deputy President of the Students' Organization of Maasai Mara University. However, in 2017, he was expelled from Maasai Mara University after he was accused of inciting students and leading protests. Fikirini Jacobs then joined the Pwani University, where he changed his course from Bachelor of Education Arts to Bachelor of Arts in Philosophy and Political Science. It is at Pwani University that his leadership journey became even stronger. While still in his second year, Fikirini was elected president of the Pwani University Students Association. He became a strong and outspoken student leader, known for speaking boldly on issues affecting students. It was during this period that he met Raila Odinga.
Nimejua yeye pale katika Coast University huko Kilifi. Tulikuwa tunatembea tukafika pale tukakuta wanafunzi wamezuia barabara, wanapiga kelele mingi sana, wakaanza kuongea kuongea, alafu kisha huyo kijana akachukua kipaza sauti akanguruma sana. Nikauliza, hiyo simba gani ambayo anaomba mwana wa simba? Wakaniambia huyo kijana ni kiongozi wa wanafunzi hapo, na walikuwa wanaongea maneno ambayo zilikuwa maneno ya maana sana. Mimi nikasema tafuteni huyo kijana, nataka kuona yeye.
Ndiye akaja kuniona. Na tangu siku hiyo tukawa sisi tuko marafiki. Maana yake mimi nilijiona mimi mwenyewe nilipokuwa umri kama yeye hiyo hiyo.
In 2020, Fikirini and other student leaders were expelled from the university following a student strike. The expulsion came at the time when he was serving as the president of the Students' Association, and it took the efforts of political leaders like Amason Kingi, Hassan Joho, and Owen Baya, who was once a lecturer at the university, to have him reinstated.
Siku moja huyu Hassan Joho aliniita na Amason Kingi, wakaniita wakasema, "Wewe Owen ulikuwa lecturer pale Pwani?" Nikasema ndio. "Nataka utusaidie." Hiyo Fikirini alikuwa amefanya mambo mambo pale Pwani, amefukuzwa. Mimi sitachoma, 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 sitachoma. Hao waliponiita wakasema, "Ita huyu Fikirini kwa sababu wewe ulikuwa mwalimu pale Pwani, tunataka uende pale Pwani University uongee na administration, wewe watakusikiza. Huyu Fikirini arudi because we have seen something in him na lazima hii degree amalize." Nikaita huyu Fikirini nikamwambia kuja nyumbani asubuhi 6 in the morning. Huyu Fikirini alikuwa pale kwangu nyumbani with shoulders really down, kiangalia chini pale. Mimi nikatoka kwa nyumba nikamuuliza, "Wewe Fikirini, shida yako ni nini? What is your problem? Don't you know that education is important?" Akasema, "Lakini mimi inside my heart I'm a leader. And when I'm at the university, I must also give leadership. And when things are not right, I will fight so that things are right." Hiyo ndio Fikirini aliniambia. Nikamwambia, "Lakini you know you have authority to obey." Akasema, "Even authority must do their things right for every other person." Sasa mimi nilikuwa nafikiria mimi nitamsomea huyu Fikirini avunjike tumalize maneno, yeye akaanza kunisomea mimi.
He had to submit a written apology later to the university.
And he went and wrote a letter with a lot of English, but with no apology inside the letter. Sasa mimi nikachukua ile barua nikaikarabati, nikaenda kwa huyo Amason nikamwambia, "Angalia vile tumekarabati." Tukaita Fikirini nikamwambia, "Now sign this letter." It took us almost 1 hour to convince him to sign that letter.
Even after the letter was written, some lecturers were still opposed to Fikirini returning to the university until some political leaders intervened.
Baada ya Owen kupeleka barua, kuna mwalimu fulani, na siwezi kumtaja kwa sababu namheshimu, bado alisua gozigozi. Tukatoka mimi na rafiki yangu Amason Kingi mpaka Pwani University. Tukamwambia ule mwalimu, sisi ndio wale wa mbaya mbaya, noma noma. Na Fikirini will remember this. Kama humrudishi huyu kijana, ungeona mambo ya mbaya mbaya na noma noma.
Fikirini was reinstated and continued with his studies. In 2023, he finally graduated from Pwani University. He then fully entered the political space. By this time, Raila Odinga had already developed trust in him. Fikirini became one of the young leaders associated with Raila Odinga and the ODM. He served as the Kilifi County Youth Leader for ODM, where he mobilized young people and helped strengthen the party's youth network in Kilifi County. In 2022, he wanted to vie for the Kilifi Senate seat, but he stepped down in favor of the incumbent senator, Stewart Madzayo.
Mama zangu ambao mmechomwa na jua.
After the 2022 general election, Fikirini was expected to be nominated to the Senate through the Azimio coalition. However, he did not get the position because the nomination slot was reserved for a woman.
Tukaweka jina yake kama wale ambao watakuwa wameteuliwa kwa bunge la Senate. Lakini sasa wale watu wa IEBC wakasema kwa upande wa vijana watachukua moja kutoka kwa Azimio na mwingine kutoka upande wa Kenya Kwisha. Sasa wakasema pande hii ya Azimio wanampatia sisi msichana na wanapatia Kenya Kwisha ule mvulana. Ndio sababu sasa Jacobs akakosa.
In 2023, He was appointed by Kilifi Governor Gideon Mung'aro as the director of the Governor's Delivery Unit in the county government of Kilifi. Before that, he had also served as the coordinator for the Ganze Sub-County Office of the Senator under the Parliamentary Service Commission. These roles gave him experience in public service and county administration. And this is how Fikirini Jacobs joined the government.
Nakumbuka Mheshimiwa Waziri Joho ambaye alinipigia simu akiniambia, "Ndugu yangu, naona kuna nafasi zinakuja, usikae mbali." Nikamwambia, "Lakini experience nitatoa wapi?" Akanambia, "Lakini 1.5 years of experience, jaribu bwana, tutaona huko mbele, tutakuongezea na maombi."
In March 2025, President William Ruto nominated Fikirini Jacobs as Principal Secretary for the State Department for Youth Affairs.
Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia, niko na kijana na ni kijana shupavu wa bidii, pengine hana experience ama uzoefu wa kutosha, lakini mimi naamini anaweza kufanya kazi. Mimi nikamwambia wacha tumpatie nafasi tumjaribu. Today I want to say we made the right decision.
After approval by Parliament, he took office as Principal Secretary for Youth Affairs and Creative Economy.
Of the cabinet committed to my secrecy except as hiyo mwaka mmoja na nusu yangu ya kufanya kazi katika county ndo ilikuwa habari yangu peke yake ambayo ilisomwa as part of my credentials kabla sijachukua kiapo mbele yako, Your Excellency. Mwaka mmoja na nusu ya experience ingekuwa kidogo sana kwa macho ya watu wa kawaida, mtu kama mimi niwe PS. Lakini wewe Mheshimiwa Rais haukujali hilo, ukasema katikati ya uchache wa tajriba bado acha nimpe nafasi kijana huyu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana.
At only 29 years old, Fikirini is one of the youngest principal secretaries in Kenya. He has even grown to the point of hosting President Ruto in his home. Away from politics, Fikirini is also a family man. He is married to Mary Jacobs, keeping a relatively private profile away from mainstream political media.
So nilimwambia wewe fanyia watu kazi, mambo na familia achana, mimi nitayashughulikia. So asija kukupatia excuse yoyote eti is taking care of the family back at home. No. Anytime ukijisikia mpigie simu, atakuja.
And this is just the beginning of Fikirini Jacobs' story.
Taifa litajengwa na nani vijana? I pride myself to be one of the many mentees of the Right Honorable Raila Odinga. Wakati huu ambao umefika ni wakati ambao watu wanapiga hatua ya ukombozi. Mwanangu ajali haina kinga, asaini